Watu. Chochote inaweza kuwa baraka kwa mtu, wewe ifanye na itakuja kuwa baraka kwako. Haleluya! Ikiwa ni kufurahisha watu, wafurahishe. Amen. Sio ile kuwafurahisha kwa kujifinyilia, kuwafanya vizuri wafurahie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Me, I don't understand, eh? How parents become enemies with their children. Na inakuwa ni uadui ati watu hawaonani. Okay? Ah? Do you know that is very dangerous? Because especially kama mzazi, lazima ujue that cycle will continue. Okay? Aya, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wakikufanyia hivyo, watoto wao watawafanyia hivyo. Eh? Why can't one person decide? Useme ndio najua hawafai kupendwa, lakini nitawapenda. Okay? Na hatutarukiana. Aya, Bwana Yesu asifiwe sana. Why can't you decide I want to be good? Unajua Mungu, Biblia inatuambia alitupenda tukiwa wenye dhambi. When we were rotten in sin, when you could not be loved, wakati hakuna mtu atakupenda, wakati unanukia katika dhambi, Mungu anakupenda. Why can't you love people even when they are bad? Okay? Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Uambie mpaka ni hapa kwa roho yangu. Yeah? Do you know you can solve very difficult things kwa amani? Alright? Unawaambia hii ni ngumu lakini taisuluhisha tu. Taisuluhisha. You can help people na kuwa mtu mwema. Kuna watu wamejaribu vita. Eh? Kuna watu wamejaribu njia hii. Kuna watu wanaenda to an extent ya kujaribu uchawi, hawajasaidika. Amen. Chochote unafanya kuna thawabu yake. If you choose to be good, good will pursue you. Hallelujah. Ukiamua kuwa mtu mbaya, ubaya utakufuata tu. Miaka ile nimebakisha dunia hii, naambia Mungu, I want to be good. Amen. Hallelujah. I just want to be good. Kuna watu mimi huona town. Kama juzi mjamaa mwingine hawa wanaomba kwa mitaa. Amenikuta kwa laini. Saida nilikuwa tu nimempatia pesa yangu hivi, nikakumbuka alinitukana. Ha? Siku ingine nimekataa kumpatia pesa, alinitukana sana. Na ananichagua tu kwa hao watu wako kwa laini, anakuja kwangu. Alafu Saida nilimwambia hivi, akaniambia wewe wacha na hizo masuti yako wewe, unajifanya tu hapa ni nini wewe sasa? Akaongea tu, mimi namwangalia. Sasa juzi akakuja kwa hiyo laini yetu hapo 23B. Huyu mjamaa ni wa kuhurumiwa. Sababu miguu yake miwili yote iko na shida. Ha? Mimi unconsciously I like to give. Nikaingia kwa mfuko saa ile nimeweka hivi. Eh? Nikakumbuka alinitukana. Wale watu tulikuwa nao hapo nikasema, kwa nini sasa nimepatia huyo mjamaa? Lakini kitu ikaniambia just be good. Wachana na matusi ya. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nikasikia kitu inaniambia don't complain. Sasa utaenda kumnyang'anya tena. I wish I could do that. I pray that God will help you to be good. Kuna watu hapa ile gia umebakisha ni gia ya kuwa tu mtu mzuri, na uanze kuona baraka za Bwana. Haleluya. Uanze kuona vile Mungu anatendea watu wazuri. Amen. Uone kuna Mungu kulipa watu wema. The principles of fair exchange inamaanisha hakuna kitu ambacho utafanya na hiyo kitu ikose kuwa baraka kwako au ikose kuwa laana kwako. Haleluya. Kuna watu wengi wanalia kwa sababu walifanya watu walie. Alright? Haya, jina la Bwana lisifiwe. Ukiona mtu anakaa chini analia kwa sababu yako, anasema Mungu, umeona kile nimefanyiwa na huyu mtu, analia. One day you will cry. Utalia siku moja. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Especially ikiwa ni watu, ni msasi wako, ni mtu wako na authority juu yako, ni mtu mko na uhusiano wa karibu. Make sure you are good to people and good will follow you. Inua mkono wako moja tuombe. Mwenyezi Mungu, nasema asanti kwa siku ya leo. Umetutenda mema na umetuleta umbali huu. Naomba Mungu wetu na Baba wetu ukaweza kujidhihirisha katika maisha yetu, ukaonekana kwa njia kubwa maishani mwetu. Naomba ukutane na mahitaji zetu zote. Naomba leo hii Bwana, hata vile tumesikia neno lako Mungu, wakati unatubariki, wakati unatenda mema Bwana, kumbuka matendo yetu mema Bwana. Tunatubu leo matendo yote mabaya ambao tumetendea watu wako, wale tulifanya Bwana, walie walale wakiwa na huzuni. Mungu, tunaomba utusamehe. Oh God, kila insult ambayo tumefanya ikaumiza watu wako Bwana, tunaomba utusamehe. Asante kwa sababu wewe husikia maombi na twajua umetusikia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Leo ikiwa Sunday ya kwanza, tutashiriki meza ya Bwana very fast. Within the next 10 minutes this service kwa tumemaliza. Kwa hivyo nataka tusimame. What we do, tutafanya vile tu kawaida yetu. Unaandaa sadaka yako na fungu lako la 10, unakuja unapeana, alafu unaenda pale unachukua vifaa. Ukichukua hizo vifaa unagojea ili tuweze kumalizia pamoja, tuweze kushiriki pamoja. So please quickly tusimame, let's stand on our feet. Ikiwa unataka bahasha unaweza inua mkono wako, utaletewa mahali huko na our ushers. Just lift up your hand. Utaletewa tu hapo hapo. Ili tupate kupeana. Tunapopeana unakuja, tunaanza na hao watu wako pande hii wanakuja, unachukua unarudi kwa kiti, alafu tunaendelea na hii group nyingine ya pande hii. So shika sadaka yako kwa mkono wako tunapoomba. Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya siku ya leo. Asante Bwana kwa neno tumesikia ya kwamba chochote ambacho tunafanya Mungu itatusaidia kupokea jambo lingine. Leo Baba, tumekuomba utusaidie kuwa watu wema. Tusaidie Bwana kuwa watu wa haki. Tusaidie Bwana kuwa watu ambao wanapenda mema kwa wengine, wale ambao wanatakia wengine mambo mema. Mungu, roho zote ambazo ni za kutakia watu mabaya tunazikataa katika jina la Yesu. Pokea sifa Baba, pokea shukrani zote. Naomba Mungu ukabariki vifaa ambazo ziko mbele yetu vya meza ya Bwana. Tunaposhiriki hizi vifaa, naomba baraka zako juu yako, juu yetu Baba. Naomba Mungu hizi vifaa zitatusaidia leo tunapozishiriki. Wale wagonjwa watapona, wale wote ambao wameumizwa na watu, wale wanasikia Baba wana kilio ndani chao, Mungu nawaombea uponyaji wa haraka katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea hata shukrani zote. Naomba leo hii Baba hata ubariki sadaka ambao tunapeana. Kila mkono unanyoshwa kupeana, Mungu tunaubariki na tunatangaza ya kwamba baraka zako zitatufikia na njia iliyo kubwa. Kwa maana walienda kupanda wakilia, lakini wakirudi vikapu vyao vilikuwa vimejaa. Mungu naomba hiyo upako wa vikapu ambazo zimejaa katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zote katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So hawa pande hii kuja peana sadaka yako au fungu lako unaweka hapo, alafu unaenda pale unachukua hizo vifaa, unarudi kwa kiti haraka haraka. I want us to do that in the next 5 minutes. In the next 5 minutes. In the next 5 minutes, I want us to be done. So quickly, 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 itatusaidia. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nisame kuoshwa humu, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nisame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nisame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Neno la Mungu linatuambia tushiriki mkate mara mingi iwezekanavyo, tukimkumbuka Yesu aliyepigwa akajeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Na leo hii tunafanya ukumbusho huo kulingana na agizo la neno la Mungu. Nataka tubariki huu mkate. Shika tu mkate hivi. Baba, tunabariki huu mkate ambao tumeshika kwa mikono yetu. Hii ni ishara ya mwili ambao ulijeruhiwa kwa ajili yetu. Natangaza kila mtu ambaye anashiriki mkate apokee uponyaji siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Bwana katika nyumba hii. Naomba Mungu kila mmoja ambaye anaugua ndani ya moyo, naomba uponyaji wako. Asante Mungu, kwa maana wewe ni mwema na tena ni mwingi wa fadhili. Tubariki tunapoendelea Katika jina la Yesu, amen. Shiriki huo mkate. Amen. Inua tu kikombe yako mbele za Bwana. Baba, tunabariki kikombe hiki ambao ni damu ya agano jipya, damu ambayo ilimwagwa tupate msamaha wa dhambi. Kupitia kwa hii damu tunapokea msamaha wa dhambi. Naomba leo hii Mungu katika nyumba hili ukatusamehe dhambi zetu, makosa zetu yote na mambo zote ambazo hazifai, ambazo Bwana sasababisha kusolota kwa ushirika wetu na wewe. Naomba Bwana ubariki wote ambao wako nyumba hii, na Mungu dhambi aina yoyote ambao Mungu yatutenganisha na wewe utuondolee. Baba, tumesikia dhambi hutamani watu, na leo Bwana tunapinga tamaa zote za dhambi ambazo ni za tamani katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana na tunasema asanti kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Unaweza kushiriki hicho kikombe. Make sure hujatumbukisa kikombe kwa ingine kwa sababu zinafujika kwa urahisi. Utaweka tu hapo, kuna mtu atakuja kuchukua. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kila mmoja wetu. Jumapili tulipeana kwa sababu ya bana, and thank you so much for all those who honored their pledges. Kwa wale wote ambao walipeana, tuliweza kuweka hiyo bana hata kama tuko katika second half ya mwaka, lakini tunashukuru Mungu sana kwa sababu hatutaki kukaa kama tumepoteza maono. Hiyo bana yetu, the year of mounting up, they that wait upon the Lord shall mount up with wings as eagles. Wale wamngojeao Bwana, tumeweka Dutch hapo, kuna maneno mengine hapo eh? Nasema they shall renew their strength, alafu inasema watapaa na mabawa. So acha niwaambie bado tunapaa. Amen. Sema kupaa tunapaa. Amen. Nataka kuomba kama ulikuwa umeahidi na hukuleta pesa ya bana, hukupeana, please honor Henry ili tulete hiyo bana ingine ya pale nje. Ile ni kubwa kwa sababu ni kama hii mara mbili and it's a bit expensive. Kama huko umepeana pesa ya bana, unaweza ona Henry, kwa sababu pia nimegundua itahitaji chuma, tunataka kumount na chuma pale kwa barabara ili pia ionekane kitu mzuri. So please, ikiwa huku umepeana, you can see Henry, na wale ambao walikuwa wamepledge na hujalipa, unaweza kuona Henry na Mungu atakubariki. Nataka tusimame for a word of grace. Tusimame tu kwa neno la neema. I thank you so much for coming and may the grace of God continue to be upon you. Mungu wetu awabariki sana, akutane na kila hitaji maishani mwako. Nataka unyooshe mkono wako ili tutangazie mwezi wa saba. Wale tunaweza kusimama, unaweza kusimama kwa sababu ujue this will affect your month. Amen. There is power in your tongue. Nyosha kidole moja, sema July, July, July. July, July, July. Mwaka wa 2021. Mwaka wa mounting up. Natangaza mwaka huu ni mwaka wangu wa kupaa. Ninatangaza mwaka huu na mwezi huu wa saba ni mwezi wangu wa kuinuka. Mahali nilikwama miezi 6, ninakwamuka mwezi huu wa saba. Natangaza kama vile namba 7 Inamaanisha ukamilifu. Nitapata baraka kamilifu kutoka kwa Mungu. Nitakamilisha miradi yangu katika jina la Yesu, na kile nimetamani kutoka kwa Bwana nitakipokea katika jina la Yesu. Sema Julai, Julai, Julai. Sikia neno la Mungu, ni kupaa, kupaa, kupaa. Yes, shangilia Bwana kwa makofi. Amen. Na iwe hivyo bila kupungukiwa na neno moja katika jina la Yesu. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. Pigia Bwana Yesu makofi. God bless you. Have a very blessed week. Muwe na wiki njema ya baraka sana. Kesho wale ambao tunaweza na tunakubaliwa na programu yetu ya asubuhi, tukutane hapa kwa maombi. I told you last Sunday, just try prayers. Nilikwambia jaribu tu wiki moja, just one week. If it does not work, come and see me. Jaribu wiki moja tu, and you see what can happen. Me, I'm a testimony. I know what I'm telling you. I know what I'm telling you. I have seen it happen.